Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Katika sehemu adhim ambazo unaweza kuzitembelea na ukapata fadhila ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam uliopo nchini Saudia katika mji wa Madina. Na ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam kuna kipande Mtume alayhi salatu wasalam amesema ni bustani katika mabustani ya Janna, kinaitwa Raudha. Aliwahi kusema alayhi salatu wasalam, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil janna, kutoka nyumbani kwangu mpaka kwenye mimbari yangu ni bustani katika mabustani ya Janna. Na hapa unapowaona hawa waumini ndiyo kipande hicho, hapa ni Raudha. Hawa tayari wameshamaliza kufanya ibada zao hapa, wanaelekea nje kupitia mbele ya nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam ili wapate fursa ya kumsalimia. Unapoona hiyo mihrabu ndogo hapo ndio asili ya sehemu alipokuwa anaswali Mtume alayhi salatu wasalam, na upande wa kushoto kuna nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ngoja niangalie namna ya kukuonyesha hapo. Na ukuta wa mwisho kule kwenye nakshi nakshi kwenye rangi ya kijani ndio nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hao waliopo hapo wako ndani ya Raudha. Na mihrab tunaiona vizuri hapo, imewekewa vigoda hivyo. Na upande huu mwingine, hii ndio mimbari inayotumika hivi sasa, ambayo makhatibu wanapanda juu ya mimbari hiyo wakati wa kutoa khutba. Hapa ni upande wa nje tayari, ambao waliokuwa kwenye Raudha sasa hivi wanakwenda nje, lakini wanapitia mbele ya kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam. Naam, hapo unaona pameandikwa huna assalamu ala rasulillah, bi maana hapo ndio usawa wa kaburi la Mtume unatakiwa msalimie, na hapo mbele Abu Bakar na anayefuata ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala an jami'i sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya kuwasalimia unatoka, na mlango hapo umeandikwa Babul Baqi'. Na Baqi' tunatambua ni sehemu ya makaburi, walianza kuzikwa hapo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi.